Na shirika la umeme nchini TANESCO mkoa wa Kinondoni limeendelea kuwakamata wananchi wanaotumia umeme wa wizi kujiunganishia umeme kinyume cha sheria pamoja na kuwekewa mita za luku na vishoka ambao sio watumishi wa shirika hilo. Hebu tupate taarifa zaidi.
Katika eneo la Mbezi jijini Dar es Salaam, mfanyabiashara wa chakula Mariamu Mjema amejikuta matatani baada ya kubainika kuwa mita ya luku aliyowekewa ilikuwa ya wizi na haina kumbukumbu ya TANESCO, huku umeme aliyowekewa ukipitishwa moja kwa moja kutoka katika nguzo ambapo ametumia umeme huo kwa zaidi ya mwaka mmoja bila kulipia. Akijitetea mbele ya maafisa wa TANESCO na polisi waliofika eneo hilo, mfanyabiashara huyo amedai kuwa vijana waliojitambulisha kuwa mafundi kutoka TANESCO walifika na kumfungia mita hiyo ya luku na kuwalipa bila kupewa risiti.
TANESCO tulivyotoa taarifa, anakuja wanakuja, sisi ni TANESCO tumekuja hapa kwenye ile eneo umeme huo. Nikamwambia basi umeme ile huko inakuwaga ni mbovu, basi tunabadilisha, tupe hela. Nawapa hela, wanaenda wanarudi. Kama hii limeshaletwa ya mara ya pili, hii luku mnavyoiona ni ya mara ya pili. Sasa nikamwambia mbona unaleta hii luku alafu haina kinani cha kununulia? Akasema usijali, kwa sababu luku bado ni mbovu, inabidi nikuletee luku mpya, luku hamna. Ndio wakaenda hawajaja tena. Baada ya kutokomea ndio wamekuja hawa jana. Hawa nao jana wanataka tena hela, nikawaita ndani ya huu mwaka ni nadhani ndio mwaka unaisha. Ndio nikaja tena nikamwambia sasa, mbona mnaenda mnarudi hela zenyewe, kila anayekuja anatafuta hela, anayekuja anatafuta hela. Kama ni hivyo bora mtoe luku yote iondoke.
Akizungumza baada ya kubaini wizi huo, afisa wa TANESCO mkoa wa Kinondoni, Injinia Marcel Anton amewatahadharisha wananchi kuwa macho dhidi ya vishoka na huduma zote za mita za luku patikana katika ofisi za TANESCO na sio mitaani.
Tumekuta mteja amejiungia umeme direct, yani ameunga umeme ametepu moja kwa moja kutoka kwenye bracket kabla ya mita na kusupply kwenye vifaa vyake ndani ya nyumba. Kwa kweli kitendo alichokifanya sio kizuri, na tunawaambia wateja wengine ambao wana tabia kama hizo waache mara moja. Ni kwamba tu wakati hujafika, nao kuna wakati zoezi kama litawafikia.
Aziza Bakari, Channel 10.